Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is Madam Mulhat Farid again for our Qawaid session. This is all brought to you under the courtesy of Mewa Digital Hub. So today we are going to look at Asma al-Ishara, whereby these are nouns that are used to show that a person or something. In short, in Kiswahili tunasema ni majina ya kuashiria, viashiria. So tag along with me. What comes in your mind first when you hear Asma al-Ishara? Do you know any? Can you spot any? Okay. So ma here, what are they? هي أسماء تدل على معين مشار إليه. So hizi ni majina ambazo zinaonyesha yule ambaye anaashiriwa ama kitu kinachoashiriwa. Unaweza kuwa unamwashiria mtu, kitu chenye uhai, mtu, mnyama, ama ukawa unaashiria kitu ambacho hakina uhai. فهذه الأسماء معارف لأنها تشير إلى معين معروف. A known something, something that is known is what inaashiria, okay? وقد يشير هذه الأسماء إلى شيئين أو أشياء حسب المشار إليه. So they can be used either for two things or things that are many. So we say either مفرد, مثنى أو جمع. Kama vitu ni kitu ni kimoja unaweza kukiashiria, ama vitu viwili ama watu wengi, kulingana na yule ambaye anaashiriwa ama kitu kinachoashiriwa. وهي تطابق المشار إليه في التذكير والتأنيث وفي الإفراد والتثنية والجمع. So هي تطابق المشار إليه في التذكير. So kama kitu ni cha kiume, okay? We know that in Arabic kuna maneno ambayo kiume yanachukua kiume na maneno ambayo yanachukua kike. So tadhkir au ta'nith. So the moment kile kitu ni kike ama ni neno ambalo liko katika hali ya kike ama ni msichana, so ile kiashiria ambacho utachotumia kitabidi kiwe pia katika hali ya kike. Kama ni neno la kiume ama ni mwanamume tuseme, kiashiria ambacho utatumia kitabidi kiwe cha kiume. So when in Arabic we're going like these things usually go hand in hand. If something is a male or a female, then the al-ishara has to be according to the thing that is. So what you're referring to is what matters. So whenever before you choose the demonstrative pronoun that you want to use, then you have to look at the word, the person, or the thing that you want to refer to. So if the thing or the person that you're referring to is a male, then your demonstrative pronoun has to be a male one. And then if it's a female, then it also have to be a female. And also, وفي الإفراد والتثنية والجمع. They also go hand in hand with what you're referring to. So the demonstrative pronoun and what you're referring to usually go hand in hand. Also in singular. So if whatever you're referring to is in singular, then your demonstrative pronoun that you're going to use have also to be in singular. If there are two people or two things, the things that you're referring to, and then your demonstrative pronoun also have to be in two. If it is many, jam'u, it also be the same. So in short, we usually have in Arabic the male demonstrative pronouns that are in singular, in two, and in many. For tathniya, for the female pronouns, demonstrative pronouns, we also have those are in ifrad, those which are in singular, in two, and in many.
So they are in that way. So what you're going to be doing is looking at the thing or the person that you're referring to. If it is singular male, then you have to use the demonstrative pronoun which is in singular male. If it is two females, then you have to use a demonstrative pronoun that is in two and it is also a female one. Unlike in English, I know that we usually have like that, those, like for example, that girl or that boy. I'm just using that. But for Arabic, if it's a boy, it has its own demonstrative pronoun, and if it's a girl, it has its own demonstrative pronoun. Hope I'm well understood there. كم أقسام أسماء الإشارة؟ So there are in how many groups? تنقسم الأسماء الإشارة إلى قسمين. They are in two. أسماء الإشارة للقريب وأسماء الإشارة للبعيد. So after having them for the male and the female demonstrative pronoun, we also have the ones that you refer to a person that is near and that who is far. Just like in English, we have these toys and those, that girl, this girl. So we have the one that refers to a person that is near and those which refer to those are far. So it's the same also in Arabic, we have those for near and the far. Then you have to be careful here. Note on this, انتبه. أسماء الإشارة مبنية إلا في حالة المثنى. So all the أسماء الإشارة, the demonstrative pronouns, they are مبني, they usually remain the same إلا في حالة المثنى, except for the مثنى, for the two. So the demonstrative pronoun that is used for two people, either the near or the far, إنها تعرب. It changes according to a situation where it is placed in the sentence. If it is placed in رفع, it takes another form. If it's placed في حالة النصب, in a sentence whereby it becomes mansub, it takes another form, and whereby it becomes majroor, it also takes another form. So only the حالة المثنى. The rest usually remain the same. Either they are in the middle of the sentence, either they are in at the beginning of a sentence, either they are joined with the حروف الجر. They all remain the same except for the مثنى, for the two. So for the مثنى, it usually changes according to where it's placed in the sentence. فترفع بالألف. So when it's placed for محلة الرفع فإنها تكون مرفوع بالألف، وإذا تنصب فتنصب بالياء وتجر بالياء، كما في المثنى، أي علامات المثنى. نعرف أن علامات المثنى ترفع بالألف وتنصب بالياء وتجر بالياء. So كده الشيئين، فإنها لأنها في حالة المثنى فإنها تأخذ علامات المثنى. Examples. Let's go to the example so that we can understand more. الأسماء الإشارة للقريب. So these are examples, the demonstrative pronouns that are used near, للقريب, the near. So we have the side of مذكر and مؤنث. مذكر side, on your right hand side, those are أسماء الإشارة for the male. And then مؤنث, these are أسماء الإشارة for the female, the demonstrative pronoun that we use when the thing or the person is a female. So we start with the ones مذكر, male. هذا, this, okay? هذا, it's used if it is مذكر, it's a male and it's singular. We use هذا. هذان or هذين, it's used for مذكر, a male, but there are two male. Either the اسم is a male, let's say كرسي. So كرسيان, there are two chairs, and the كرسي is in a form of مذكر. The word is in a form of مذكر, a male.
So we say هذان كرسيان. We together on that. And then we have هؤلاء. هؤلاء, it's used either for the male or the female. It's the same. هؤلاء. This, هؤلاء. These women. هؤلاء. Okay? So this is the one that we use for people who are near you. You say هؤلاء. هؤلاء بناتي. هؤلاء أولادي. You see, I've used it either for the word of mu'annath, my girls, these are my girls, هؤلاء بناتي, and I've also used it هؤلاء أولادي, they're my boys. The side, the mu'annath side, if it's a single word or a single noun that is mu'annath, is a female, then we use هذه, this. هاتان or هاتين, we use it for muthanna, whereby this muthanna is mu'annath, is a female two. There are two females or two female nouns, then we use هاتان. If you want to refer to them, we say هاتان or هاتين. And then هؤلاء for the jam'u, the many. So if either they're female or male who are many, if it's a noun that is either in a form of a female or in a form of a male, for both we use هؤلاء. Are we together until there? Try to grab this in your head. هذا is مذكر مفرد. هذان or هذين is مثنى مذكر. هؤلاء is used for both, and it is for جمع when there are many. Either مذكر or مؤنث, we use the same هؤلاء. Then for the مؤنث, if it's singular, we say هذه. If it is two, we say هاتان or هاتين. So as you can see, for the part of the muthanna, I've written two, but mufrad and jamu, I've just written one of them. This is because of what I explained earlier, that for muthanna it is mu'rab. So when you are going to keep in a sentence the demonstrative pronoun in a sentence and you place it a place where as it is on a حالة الرفع, then if it is مذكر you're going to use هذان. You can see the alif there. And if you're using it for the mu'annath, then you will use هاتان if it's placed in a sentence whereby it is رفع. If you're going to use the muthanna in a sentence whereby it's going to be في حالة النصب، فلذا تستعمل ولا تستخدم هذين للمذكر مثنى في حالة النصب، وإذا كان مؤنث في حال مثنى مؤنث في حالة النصب تستخدم هاتين. Most of the people make a mistake there. They'll be given a sentence, a question, whereby it's a sentence, and then you're told you place the أسماء الإشارة, and usually they specify for you either it's qarib or ba'id. So for example, you're told to use the qarib and it's in a sentence, and then the place whereby you are supposed to place the demonstrative pronoun, it's a place of muthanna, and then many people make a mistake of writing hatani or hadani, which is in a form of raf'i. So that is the most important thing when you are learning about الإشارة. The thing that you need to note is that when you are using muthanna, you must be very careful. You look at the sentence, where are you placing this demonstrative pronoun? If it's a place of rafa'i, then you'll have to use the one with the alif. And if it's a place of nasbi or jarri, then you'll have to use the one with the ya. That is the common mistake people make when they are having a question of أسماء الإشارة. Let's go to the قسم. القسم الثاني هي أسماء الإشارة للبعيد, for the far. So if you are referring to something which is a male and is in singular and is far, so we are having three things. The first thing, is it far or near? The second thing, is it مذكر or مؤنث? What are you referring to? Is it a female or male noun? Then the third thing you look into, it's either it is جمع مفرد or مثنى. Is it in singular or are they two or are they many? Then from there you can choose now what you really want to use. Okay, so we start with the ones for مذكر مفرد. Something is far and it is in singular and it is a male noun. So what are you going to use there? ذلك. Something is far, then there are two things and it is a male noun, then you're going to use ذلك or ذينك according to where you're going to place it in the sentence. Something is far, بعيد, and it is مذكر, it is a male noun, and they are جمع, there are many, then you're going to use أولئك. Are we together there? Let's go to the مؤنث side. The مؤنث side, something is far, it's بعيد, and it is مفرد, it is in singular, and it is مؤنث, it is a female noun, then you're going to use تلك. Something is far, بعيد, and it is مثنى, there are two, and it is مؤنث, it's a female noun, then you're going to use تانك or تينك according to where you are going to place your demonstrative pronoun. If you're going to place your demonstrative pronoun at the beginning, then you're going to use تانك because it's going to be رفعي لأنه مبتدأ. Are we together there? If you're going to place it in the middle of the sentence, then you have to look, is it coming as مجرور or is it coming as منصوب? So for the مثنى parts, keep this in your mind. Whenever you are told to use أسماء الإشارة, look first at your sentence. Where are you placing this أسماء الإشارة? Is it a place of رفع? Is it a place of نصب or جر? Then you look at it. If it is مثنى, is whereby you are going to look the three things where you are going to place it. Okay. Then we have the إشارة مثنى مؤنث للجمع. Something is far and there are many people and it is مؤنث, they are female, still you're going to use أولئك. So if you've noted something is that for the جمع, if things are many, the people, sorry, if the people are many, or let's say there are animals, there are many, then you're going to use the same, either it is مذكر or مؤنث. Let me talk my third language. Kama kitu, let me explain this in this way. Kama watu ni wengi, either hao watu ni wanaume ama wanawake, then utatumia ulaika. Kama watu ni wengi, either wanaume ama wanawake, na wako karibu, utatumia haulai. Are we together there? Tuelewane kitu kimoja. Ulaika na haulai huwezi ukatumia kuashiria kitu ambacho hakina uhai. Ulaika and haulai. So kama umekuwa keen enough, you'll find that katika mudhakkar na muannath, either lilbaid ama lilqarib, I have used one thing. For the one for qarib, I used haulai in both sets.
For the ba'id, I've used ulaika for both sets, either ni mwanamume ama ni wanawake. But not this. Ulaika and haulai, they can only be used for living things, vitu vyenye uhai. Huwezi kusema ulaika, ulaika kisha ukasema kama tuseme mfano nimekupa wingi nikakwambia buyut, nyumba. So nyumba ziko nyingi, nyumba ikiwa moja tunasema baitun, nyumba zikiwa nyingi tunasema buyut. So I give you a dash at the beginning and then I write for you buyut. Then I tell you to use asma al-ishara, the demonstrative pronoun. Can you really use hapo uniambie utasema wale? For example, I tell you use ya baid, ya wale ambao wako mbali. So kama unaashiria kitu na kiko mbali, nimekuambia unatumia ulaika, whereby ulaika inamaanisha wale. So nimekupa buyut, nyumba. Je, unaweza kuashiria nyumba ukisema wale nyumba? Haiwezi. So that's what I'm trying to explain here. Ulaika and haulai. Haulai is used for qarib, kama unataka kuashiria watu ama kitu chenye uhai ambacho kiko karibu utatumia haulai. Either hicho kitu, hiyo noun, hao watu, sorry, ni wanaume ama wanawake, bado utatumia haulai kama ni karibu. Kama ni watu, vitu vyenye uhai ambavyo viko mbali, ni watu wako mbali, utatumia ulaika. Kama ni wanaume ama ni wanawake, bado utatumia ulaika. So katika jamu, katika wingi tunatumia ulaika na haulai, lakini tunatumia pale ambapo kuwa ni vitu vyenye uhai peke yake. Huwezi ukatumia wale kwa kitu ambacho hakina uhai, ama hawa. Haulai maana yake ni hawa. So huwezi ukatumia hawa kuashiria kitu ambacho, kutumia kitu kuashiria kitu, utatumia kuashiria kitu chenye uhai, sio kitu ambacho hakina uhai. Wale pia huwezi ukatumia kuashiria kitu ambacho hakina uhai. Utasema wale wanyama, wale binadamu, wale wasichana, wale wanaume. Tumeelewana hapo? So wale ni ulaika, hawa ni haulai. Huwezi ukasema hawa vitanda, haiwezekani. Tumeelewana hapo? So kitu cha pili cha kunote ni hicho kwamba ulaika na haulai inatumika katika wingi, aidha wanaume ama wanawake, lakini inatumika peke yake ukiwa unachokiashiria ni kitu chenye uhai. Huwezi ukatumia ulaika ama haulai kwa kitu ambacho hakina uhai. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Almithal, so I'm going to give you examples on each set. Tuanze na katika mufrad, umoja. So tuko na hadha rajulun sharif. Umeona nimetumia hadha. Ukiangalia kitu ninachokiashiria ni kitu gani? So the first thing when you are given a question ya asma al-ishara, angalia kitu unachotaka kukiashiria ni cha kiume ama ni cha kike. Kama mfano wetu rajulun, rajulun ni mwanamume. So the moment ushajua ni mwanamume, unajua tayari natumia za mudhakkar, you leave alone zile za muannath. Then the second thing you look onto, kiko katika wingi, umoja ama uwili. Is it mufrad, muthanna wala jamu? Then you look, rajulun is one male, mwanamume mmoja. So that means mufrad. So I will directly go mudhakkar, zile za wanaume. Then ni wangapi? Ni mmoja, mmoja mwanamume. And then to your question, Ya ba'id ama qarib. You look onto that. Umeambiwa ni ba'id, you go for the mudhakkar mufrad ba'id. Umeambiwa ni qarib, you'll go to the mudhakkar mufrad ba'id. Are we together on that? So whenever you are having a question ya asma al-ishara, you must look onto three things. The person that unamwashiria, the thing that you are referring to, is it male or female? Then you look onto it, is it many or two or in one, in singular? Then the third thing you look onto is according to your question. Are you told to use the ones for near or the far? Are you referring to this person who is far or near? Then from there you can pick exactly what you're supposed to be using. So هذا رجل شريف. So رجل was مفرد, مذكر and قريب. So I used هذا. هذه امرأة جميلة. So امرأة is a female, مفرد, قريب. So I'm going to use هذه. ذلك طالب جديد. So my طالب was مذكر, a male, مفرد in singular, and far, بعيد. So I'm going to use ذلك. تلك طالبة جديدة. So my طالبة is مؤنث, is a female. طالبة, there's a that the end, مؤنث. Then مفرد, it's singular, it's one student. And then is far. So what am I going to use? تلك. So تلك is used for a person, for something or a person that is مؤنث, مفرد, بعيد. ذلك is used for مذكر, مفرد, بعيد. هذه is used for مؤنث, مفرد, قريب. هذا is used for مذكر, مفرد, قريب. Are we good to go? Let's go. مثال على المثنى. Now this is for the two. Remember we said مثنى, it's according to where you're going to place it in the sentence. So for here I've used at the beginning, and when we use something at the beginning it becomes مبتدأ. And مبتدأ دائما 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 يكون في حالة الرفع. لا يمكن مفرد أن يكون في حالة المنصوب، ولا يمكن أن يكون في حالة الجر. دائما المبتدأ يكون في حالة المرفوع، والمثنى ترفع بالألف، فلذا نستعمل هذان، هاتان، ذانك، ذلك، اللائي بالألف، لا نستعمل بالتي لها الياء. تمام. So هذان رجلان شريفان. So I have two male who are near. They're two, they're male, they're near. What am I going to use? هذان. هاتان امرأتان جميلتان. I have two females, so they're two, they're females, they're near. What am I going to use? هاتان. ذلك طالبان جديدان. What am I having here? طالبان. They're two. Okay. طالبان, they're two. They are male, مذكر, and then they are far. So what am I going to use? ذلك. ذلك بيتان قديمان. I'm having two houses, and بيت, it is in a form of مؤنث. It's a noun that is in a form of female, and they are far, these houses. So what am I going to use? ذلك. Are we together there? What you are referring to is what is going to lead you to the demonstrative pronoun that you are supposed to be using. So whenever you're given the question, go direct first to the thing that you're referring to. Is it a male? Is it a female? Have you noticed what it is? Then go. Is it مذكر, the noun? Is it in a form of a female or is it in a form of a male? Then after there, you look according to your question. Are you told to use the demonstrative pronoun of referring to a person who is near, or a demonstrative pronoun for far. Then from there you can have and pick the right choice for your answer. So hadhani, we use it for mudhakkar, muthanna, mudhakkar, which are two, muthanna, and is near. Hatani, we use it for mu'annath female, who are muthanna, who are two, and they are near. So we use hatani. Dhanika, we use for mudhakkar, something is a male, which are two, muthanna, they are two, and they are far. We use dhanika. If it is a female, mu'annath, who is muthanna, who they are two, and they are far, then you are going to use dhanika. Let it sink down. مثال على الجمع. Now there are many here. Be very keen with me here. هؤلاء رجال شرفاء. هؤلاء رجال شرفاء. So what am I having here? Rijal. Is Rijal many? Are they singular? Are they two or jam'u? They are jam'u. Then second thing, are they male or female? They are male. So we said either they are male or female. What are we going to use? Haulai, because I was told to use for near. So if something is many and is either mudhakkar or muannath, either it's male or a female, as far as you're going to use it for near, then you're going to use haulai. So hapa nilikuwa niko na wanaume wengi. Wanaume wengi na nataka kutumia kiashiria cha karibu, nitasema nini? Hawa wanaume. So hawa ni nini? Haulai. Either you are using for jam'u muannath, wengi wanaume, ama jam'u mudhakkar, either wanaume wengi, wa kiume wengi. Still you are going to use haulai. Let's go to our second example. Not here, for the second example. هذه حجرات واسعة. I'm using هذه. Why? And we said هذه is for female who is in a form of singular, mufrad. So why am I using هذه here and حجرات? There are many stones. Sorry, حجرات, there are many rooms. Why am I using حجرات? Are you trying to grab what I'm trying to say? Waelewa chenye najaribu kueleza hapa? Tuko na vyumba, nimesema vyumba vipana. Nataka utumie kiashiria cha Kiarabu. Utatumia kiashiria gani? Na ni wengi, ni vyumba vingi. So kama umepewa kitu ambacho hakina uhai na kiko katika wingi, utatumia kiashiria cha kike umoja. Tumeelewana? Umepewa kitu hakina uhai na kiko katika hali ya wingi, umeambiwa utumie kiashiria, utatumia kiashiria cha umoja kike. Tumeelewana mpaka hapa? Hapa ndo watu wengi wanafanya makosa. A lot of mistakes usually made here. Mtu amepewa whatever you're referring to, unachotaka kuashiria, umepewa kiko katika hali ya wingi na ni kitu ambacho hakina uhai. Madamu mtu ameona ni kitu kiko katika hali ya wingi, anaenda direct kwa haulai na ulai, kwa sababu anajua hizo ndo za wingi. Lakini kitu ambacho unaashiria ndo kitu muhimu zaidi ukiangalia. Kama hakina uhai, kiko katika hali ya wingi, then you are going to use hadhihi, umoja ya kike, tunatumia ya kike. Aidha kitu kiko katika wingi wa kiume ama wingi wa kike. As far as that word hakina uhai na kiko Katika hali ya wingi utatumia kiashiria cha kike, sio cha kiume. Tunatumia kiashiria cha kike. Are we together on that point? Kitu kiko katika hali ya wingi na hakina uhai, aidha ni cha kiume ama ni cha kike, utatumia kiashiria cha kike umoja. Hatutumia wingi, tunatumia umoja. Umeelewana mpaka hapo? Kitu kiko katika hali ya wingi na kina uhai, aidha mwanamume ama mwanamke, na unataka kuashiria karibu, utatumia haulai. Tupo sambamba? Tuende kwa ulaika. Ulaika twalibat jadidat. Angalia ulaika kitu kiko katika hali ya wingi, aidha mwanamume ama mwanamke, na kina uhai. Hilo ndo jambo muhimu, eh? Kina uhai, it's a living thing, then you are going to use ulaika, aidha wanaume ama wanawake, wako mbali, baid, eh? Haulai baid, eh? So idha kana المشار إليه بعيد، أيضا مذكر ولا مؤنث، تستعمل أولئك as far as it is جمع. تلك بيوت قديمة. So I've used تلك here because it is بيوت المشار إليه, kitu ambacho naashiria kiko katika hali ya wingi, sawa, na ni kike, sawa. So what are you going to use? Na kiko mbali, ulaika. Lakini hili neno halina uhai, siwezi kutumia wale, siwezi kusema ulaika kwa sababu hakina uhai. What am I going to use? I will use tilka. So that is the most important point you need to note. Ikiwa kitu ni katika hali ya wingi, aidha kitu kiko ni mwanamume mudhakkar ama muannath na hakina uhai, utatumia kiashiria cha umoja, kiashiria cha umoja kike. Kama ni mbali utatumia tilka, kama ni karibu ni hadhihi. Mithal ala almuthanna mansub wal majrur. Hii point nyingine ambayo huwa ni muhimu kulingana na sentence. Tumesema muthanna inakuwa mu'rab, so inategemea pale imekuja kwa sentence. Imekuja mahali ya rafa, utatumia zenye alif, hadhani, tanika, dhanika, hatani. Hizo zinatumika zenye alif katika marfu. Tukija kwa mansub sasa, kulingana na pale umepewa kwa sentence. Hii ni inaenda kwa muthanna peke yake, kama vitu ni viwili peke yake. Kama ni umoja ni wingi, unatumia zile zile tulosema, hakuna kubadilisha, isipokuwa ikiwa vitu ni viwili na umepewa kwa sentensi kama hapa mfano, raaitu hadhaini rajulaini fil maktab. So naashiria nini? Rajulaini, wanaume ni wawili, sawa. Rajulaini ni wanaume, mudhakkar ni muthanna, ni wawili, na iko katika hali gani? Ya rafi, ya mansub, sorry. So nimewaona, nimewaona. Raaitu fi'il wa fa'il, hadhaini ismu al-ishara mansub bil ya, rajulaini mushar ilayhi wa hiya mansubu bil ya kaman. Tumeelewana hapo? Ya pili, raaitu tainika albintaini fil maktab. So chenye unaashiria almushar ilayhi ni muthanna, lakini ni muannath wa hiya qarib, ni ya karibu. Utatumia nini? Tainika, kama kulingana na sentence yako. Kama hapa raaitu fi'il wa fa'il, so tainika mansub li'annahu maf'ulun bihi. So raaitu fi'il wa fa'il, tainika maf'ulun bihi wa hiya mansub bil ya. Albintaini mushar ilayhi wa hiya mansub bil ya. Tumeelewana hapa?
Marartu bidhainika rajulaini fil masjid. Marartu bi, so we have harful jarri. So harful jarri wa hiya almuthanna, chenye unaashiria ni muthanna. Rajulaini ni wawili, ni muthanna, ni wanaume na wako mbali. Na kulingana na sentensi yangu hii ismul ishara yangu nitaweka mahali ambapo itakuwa imeambatana na harful jar. So lazima itabadilika, haitakuwa dhani, dhainika, dhanika, itakuwa dhainika. Instead of using ile ya alif nitatumia ya ya, kwa sababu kulingana na hii sentence yangu. Tumeelewana hapo? Marartu bihataini bintaini fil bait. So mushar ilaihi hapo ni nini? Bintaini, wasichana wawili, ni muthanna na ni wasichana na wako mbali. Na kulingana na sentensi yangu inakuja ismul ishara itakuja mahali ya majrur. So nitaweka gani? Hataini. So to wind up, things that you are supposed to know. First thing, katika asma al-ishara kuna za mbali na za karibu. Second thing, kuna za kiume, kuna na za kike. Tumeelewana mpaka hapo? Third thing, kuna za umoja, za wingi na za wawili. So kitu muhimu unapopewa swali la asma al-ishara, angalia kile kitu unachotaka kuashiria kiko katika hali gani? Ni umoja, ni uwili, ni wingi. Ukimaliza hapo, enda ni mudhakar, ni muannath, ni cha kike ama ni cha kiume. Kisha ukimaliza hapo, angalia ni cha unaashiria wakiwa mbali ama wakiwa karibu. Ukishajua hayo mambo matatu, utajua exactly unataka kupick ismu demonstrative pronoun gani. Then from there, kitu chengine cha kunote katika asma al-ishara ni unapokuwa unatumia muthanna na jamu. Unapokuwa unatumia muthanna iko katika uwili, utaangalia kulingana na sentensi yako, mahali gani unaweka ile demonstrative pronoun yako, ismu ishara yako. Kama ni mahali pa rafi utatumia zile zenye alif. Kama ni mahali pa nasbi na jarri utabidi utumie zenye ya. Mpaka hapo tumeelewana. Then kitu cha mwisho lazima unote ukiwa unatumia katika jamu, vitu viko katika wingi, kile unachokiashiria kama ni kiko katika hali ya wingi, mudhakar ama muannath, aidha ni cha kike ama ni cha kiume. Kama kina uhai na chiko karibu utatumia haulai. Kama chiko katika wingi na ni mudhakar ama muannath na chiko mbali utatumia ulaika na china uhai. Lazima uangalie kina uhai ama hakina. Katika jamu kitu cha kunote ni kama kina uhai ama hakina. Kama kina uhai na ni karibu, haulai. Kama kina uhai na ni mbali, ni ulaika, aidha wanaume ama wanawake. Kama kitu ni katika wingi alafu sasa tushar ilaihi, almushar ilaihi ni kitu ambacho hakina uhai na chiko karibu, aidha kiume ama kike, utatumia hadhihi. Katika kama neno liko katika wingi na hakina uhai na kiko mbali, wataka kukiashiria, utatumia umoja wa kike ambao ni tilka. Tumeelewana? Kitu kikiwa kwa wingi hakina uhai, aidha mwanamume ama cha kike, utatumia hadhihi kwa karibu na tilka kwa mbali. Haulai na ulaika, aidha wanaume ama wanawake, kitu kina uhai, kwa karibu unatumia haulai, kikiwa mbali unatumia ulai. The moment you have that knowledge ya hizo vitu ambavyo nimesema hapa mwisho, then no question ya asma alishara itakushinda. So I've tried my best to explain in all three languages, and I hope it's well understood this topic. I'm looking forward to come up with a lot of questions under this topic so that we can tackle and see how we tackle each question on Asma al-Ishara. So if you have any other topic that you want us to go over it, either Insha or Qawaid or anything of KCSE that you feel you want more explanation on it, Just comment down so that I can be able to see and schedule that lesson for you. Until there, I'd like to say Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.